Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Alikiba kule nchini Kenya, nyimbo yake imetumika kama kiburudisho kwa viongozi ambao walijitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa bima ya afya katika jimbo la Mvita. Huko nchini Kenya tunaona shughuli hiyo iliongozwa na Raila Odinga, mwenyekiti wa chama cha upinzani huko nchini Kenya, huku akiambatana na Joho ambaye ni gavana wa jimbo hilo. Sasa ni kwamba Alikiba ameweza kushare nasi video ambayo ikiwaonyesha viongozi hawa wakiwa wanapiga saluti baada ya kuchezwa wimbo huo, na hiki sio kitu kidogo kwa sababu ilikuwa ni shughuli ya kuweza kutoa bima ya afya kwa wananchi takriban 10,000. Kwa hiyo watakuwa wanapatiwa matibabu bure kule nchini Kenya. Kwa hiyo baada tu ya kumalizika kwa shughuli hiyo uliweza kupigwa wimbo wa Alikiba ambao ameshirikiana na Rudi katika wimbo huo wa saluti, ambao kiukweli tunaona katika nyimbo hiyo tunaona ni kama Alikiba ameonekana kiukweli kuwakunga nyoyo sana mashabiki, lakini pia inaonekana ameweza kuwateka sana wa Kenya. Kuna kiukweli Joho kama unavyojua kabisa kwamba ni mshikaji wa Alikiba. Sasa Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare ujumbe baada ya wimbo huo kuonekana kuchezwa katika hafla hiyo. Akasema hii ni kubwa sana kwa viongozi, saluti kwa majukumu yao, lakini pia kwa watoto, lakini pia saluti kwa wazazi, lakini pia saluti kwa mabosi na saluti katika wafanyakazi wao, na pia saluti kwa wagonjwa, na pia saluti kwa madaktari. Dunia ni sehemu salama kwa sababu yenu nyie. Afu akamtagi pale Joho, akamtagi Asna Nassir, afu akatagi hashtag RTD Hono Raila Odinga, afu hashtag salute, hashtag King Kiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilionekana kumfurahisha Alikiba na pia kuweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram. Tommy Flavour akasema major moves, au sio? Akaweka emoji za moto. Mwingine ni Karima Story akasema uzalendo uko wapi jamani? Mwingine sema kwamba kwa Uhuru Kenyatta kulikuwa na uzalendo, eti uzalendo ni kwa nyau. Aya, mwingine anasema kwamba kwani wanayanga tuna komenti wapi? Aya, Alikiba akamjibu hapa. Wi, haya bwana. Aya, mwingine anasema kwamba nilipo mimi hakiharibiki kitu, wananchi oye, poleni sana watani. Na wengi wanapenda sana kumtania Alikiba kwa sababu yeye ni Yanga. Mwingine anasema kwamba unapendwa sana ya nani Kenya King Kiba. Yani Alikiba anapendwa sana Kenya. Aya, mwingine anasema kwamba King umetisha sana, mimi sijaelewa hii saluti anapigwa Yanga au Manara. Aya, mwingine anasema kwamba wajamani baba sio retired, hatuna prime minister mwingine ni yeye tu. Haya, mwingine sema kwa wale wanao okay. Mwingine akacheka na kunyoosha mikono juu. Mwingine akasema waho. Mwingine akaweka emoji za moto. Mwingine akasema kwamba ila huyu Raila wetu huwa ako slowly zaidi. Haya, mwingine anasema kwamba nilipo mimi hakiharibiki kitu. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba Gavana 001. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo imeonekana kutrend sana kule nchini Kenya, ambapo nyimbo ya Alikiba iliweza kupigwa kwenye hafla hiyo na viongozi walijitokeza pale kwa ajili ya kutoa msaada kwa wananchi na watu kuwa wanapatiwa matibabu bure. Kwa hiyo Alikiba saluti kiukweli imeonekana kuwagusa sana viongozi hawa wa juu kabisa kule nchini Kenya. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.